Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenya ni Politics. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Serikali kuu yake Rais William Samoei Ruto imeweza kutangaza siku ya Ijumaa tarehe 21 Aprili mwaka 2023 kuwa siku ya mapumziko, yaani holiday. Waziri wa usalama wa ndani Bwana Profesa Kithure Kindiki ameweza kuchapisha katika gazeti notice ya serikali hii leo siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2023 kwamba Ijumaa itakuwa holiday ya Waislamu inayofahamika kama Eid al-Fitr. Nikiweza kunukuu chapisho lake waziri wa usalama wa ndani, nimeweza kutangazia Wakenya kuwa waziri wa usalama wa ndani kutokana na nguvu nilizoweza kupewa kupitia kwa kifungo cha katiba nambari 21 kuhusu siku za holiday hapa nchini, natangaza siku ya Ijumaa tarehe 21 Aprili mwaka 2023 kuwa siku ya serikali ya Waislamu ya Eid al-Fitr. Iliweza kusoma taarifa hiyo. Hizo ndizo taarifa mpenzi mtazamaji, kwamba siku ya Ijumaa itakuwa ni holiday hapa nchini. Tangazo hilo linakuja kipindi ambapo wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wanasubiria kuweza kuona kipindi ambapo Ramadhani itaweza kukamilika iwapo Raila Odinga, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ataweza kurejesha maandamano yake ya mass protest jinsi ambavyo aliweza kuahidi.